Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa kunipa nafasi hii ili nami niweze kuchangia hoja za kamati zetu tatu ambazo zimewasilishwa mbele yetu. Na Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana wajumbe wote wa kamati hizi tatu kwa uchambuzi wao makini, na niseme kwamba wizara yetu imepokea mapendekezo, maoni na ushauri ambao umetolewa na kamati na tutaufanyia kazi ipasavyo. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea na kuchangia hoja hii, naomba nimpongeze kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza nchi yetu kwa weledi, kwa kuchukua hatua mahususi za kuhakikisha kwamba analeta ustawi kwa Tanzania, za kuhakikisha kwamba anatatua kero za muda mrefu katika baadhi ya maeneo ambayo yameguswa na taarifa ambazo zimewasilishwa na kamati zetu makini. Mheshimiwa Spika, moja ya maeneo ambayo kamati zimezungumzia ni madeni ya muda mrefu ya kwenye mifuko. Mheshimiwa Spika, mfuko wa PSSSF ulikuwa na deni la trilioni 4 na bilioni 600 ambalo lilitokana na deni la tangu mwaka 1999 ambapo serikali ilipoanzisha mifuko iliamua kuchukua jukumu la kulipia wafanyakazi wote waliokuwa wameajiriwa kabla ya Julai 1999. Mheshimiwa Spika, tangu serikali imechukua uamuzi huo mwaka 1999, fedha hizo zilikuwa hazijawahi kulipwa mpaka Disemba 2021 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana nampongeza kwa dhati kwa kweli, kwa sababu hatua hiyo imeimarisha sana mfuko wetu wa PSSSF. Lakini pia alikuta deni la mfuko wa PSSSF la bilioni 731 na tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha lipa kiasi cha shilingi bilioni 500. Lakini Mheshimiwa Spika, Dr. Samia Suluhu Hassan alikuta pia kuna kero kubwa ya baadhi ya waajiri kutopeleka michango ya wastaafu ambayo imepelekea waheshimiwa wabunge kwa vipindi tofauti, na hata kiti chako Mheshimiwa Spika umeshakuwa ukizungumzia swala hili la madeni marefu ya waajiri kwenye mifuko ambayo yanasababisha wazee wetu ambao wamefanya kazi kwa weledi kulitumikia taifa hili wanapata usumbufu wa kupata mafao yao. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo na aliyarudia maelekezo yake hata katika wakati wa Mei Mosi kwamba wizara yetu ichukue hatua mahususi za kufuatilia madeni hayo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelekezo hayo, lakini kama ambavyo hata ripoti ya CAG kwenye taarifa ya PAC imebainisha kwamba NSSF walikuwa na michango ya kiasi cha shilingi bilioni 408 ambazo zilikuwa bado hazijakusanywa kutoka kwa waajiri mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kwa kuzingatia kwamba hizi ni hoja za muda mrefu, kwa kweli niseme kwamba CAG pamoja na Mheshimiwa Rais ametusaidia kufikiri nje ya boksi. Ametuwezesha, tumeunda kamati maalumu ya kufuatilia fedha hizo, na ninaomba nilijulishe bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, tangu tumepokea ripoti ya CAG kutokana na kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na timu mahususi ambayo tumeiunda, tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 200.6 kati ya bilioni 408 zilizobaki. Na Mheshimiwa Spika, nafurahi kwamba bunge lako kwa kweli linazungumza kwa hisia, kwa uchungu, kwa sababu haya ni maisha ya watu, haya ni maisha ya wazee wetu ambao ndio walituwekea misingi. Sisi leo tunajivuna katika taifa hili ni kwa sababu ya kazi kubwa ya hawa wazee wetu ambao ni wastaafu waliifanya kwa taifa hili. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ni lazima serikali tutahakikisha kwamba hata fedha zilizobaki ambazo bado hatujazikusanya tutahakikisha tunazifanyia kazi.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Mheshimiwa Profesa Ndalichako, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jessica Msambatavangu.
Mheshimiwa, nashukuru kwa maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri na task force aliyoiunda, lakini tunafahamu kwamba wamekaa kikao cha MOCLAC kati ya Septemba na Oktoba ambacho kina clear out zile hoja zote za CAG Kwa maelezo haya yanayosema na task force walioiunda, nataka kujua hiyo task force yake mpaka anasema imefanya kazi kubwa, na mpaka tunakuja sasa hivi kwa taarifa hii CAG ametuambia wapo wafanyakazi wa jiji la Tanga walichangishana milioni 8 wakailipa PSSF ili wapate mafao yao. Kwanza nataka kujua hiyo task force yake inajua kwamba hilo linafanyika na wamechukua hatua gani, na je,
Mheshimiwa Msambata Vangu, taarifa ni moja.
Aha.
Taarifa ni moja. Asante sana.
Naomba hiyo task force yake imefanya nini kwenye masuala, na wanakusanya hiyo michango kwa sheria ipi? Unakwenda kuchukua mchango kwa mtumishi au mstaafu na sio kwa mwajiri.
Mheshimiwa Profesa NDALICHAKO.
Mheshimiwa Spika,
Kwa sababu ameuliza swali, kwa hivyo hulazimiki kujibu.
sawa, lakini kwa faida ya Bunge, taarifa hii ya kamati bahati nzuri imeacknowledge haya ambayo tunayasema. Mafanikio haya yaliyopatikana tuliyaripoti kwenye kamati na kamati imeonyesha kwamba kulikuwa na deni la milioni 407 na ikasema kwamba wakati kamati inafanya kazi yake jumla ya bilioni 194 zilikuwa zimekusanywa. Mheshimiwa Spika, hatulali. Tangu kipindi cha Oktoba tulipotoka kwenye kamati tumeshakusanya bilioni 6 nyingine.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kwenye eneo jingine.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa NDALICHAKO, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa, mimi ni mjumbe wa LAC, ni jeshi ulilonihamishia hivi karibuni. Nilikuwa napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba mpaka juzi kwenye halmashauri michango ambayo haijapelekwa kwenye mfuko bilioni 260 ya watumishi wa taifa hili.
Haya, asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Profesa NDALICHAKO,
Mheshimiwa Spika, dada yangu Esther Bulaya anawaisha shughuli. Anachokisema ndio ilikuwa sehemu ambayo naendelea na mchango wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba katika
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa. Taarifa.
halmashauri zetu kumekuwa na michango ambayo haijawasilishwa, na Mheshimiwa Spika, kama anavyosema, tuko kazini kuhakikisha kwamba hii kero ya muda mrefu tunaifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, katika michango ya halmashauri tuliunda na yenyewe hiki kikosi kazi kilikuwa kinashughulikia mfuko wa NSSF, lakini na PSSF tulikuwa na task force nyingine, kwa sababu hawa ni watumishi wa umma ambayo ilijumuisha makatibu wakuu wanaohusika. Na Mheshimiwa Spika, katika TAMISEMI naomba niripoti kwenye bunge lako kwamba
dakika moja, malizia.
tayari tumeingia makubaliano na halmashauri 81 ambazo zina madai ya muda mrefu, na Mheshimiwa Spika, halmashauri hizi 81 zimetuwezesha kuwakomboa wastaafu 1425 ambao walikuwa na madeni ya muda mrefu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, kwa faida ya Tanzania na kwa sababu hili jambo limekuwa ni kero ya muda mrefu, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumwagiza mkurugenzi mkuu wa PSSF kuzifuatilia halmashauri 103 ambazo hazijaweka makubaliano ya namna gani wataleta michango yao.
Taarifa muhimu sana, muhimu sana.
Na nimwombe kaka yangu Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, mchapakazi, mtu bingwa, nitakukabidhi orodha ya hawa watu wa TAMISEMI ili waweze kuleta fedha tuweze kulipa mafao ya wastaafu wetu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Mheshimiwa Waziri, umemaliza mchango wako. Kuna mbunge alikuwa anataka kutoa taarifa, itabidi maana dakika yake ya mwisho ilikuwa imeshaisha, lakini namna unavyosisitiza ni kama vile una jambo la dharura.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa mawasilisho ya Mheshimiwa Waziri, lakini kuna wastaafu Mheshimiwa Spika ambao walishastaafu na wakaamua kwenda kukopa fedha kwingine ili waende walipe yale malimbikizo ambayo hawajapelekwa pamoja na penalty.
Mheshimiwa Esther Matiko.
Sasa wakishalipa, na maana wanalipa fedha zao kutoka kwenye mfumo tayari wakuta wasomeki. Nikataka nilikuwa nampa taarifa kama hiyo task force aliyoiunda ihakikishe kwamba inawafuatilia wale wote ambao wameshatoa hela zao wakalipa zile malimbikizo kwa hela zao zingine kwa sasa walizopata wenyewe na penalty, ili wawatafute wahakikishe kwamba wanalipwa zile fedha zao kihalali, warudishiwe zile hela ambazo walikopa kwa muda ule wote.
Haya, asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri Ndalichako.
Mheshimiwa Spika, kwa faida ya Tanzania, kwa sababu swala la mastaafu linagusa wazee wetu na wazee ni lulu ya taifa. Kwa hiyo kwa faida ya wazee wetu niseme kwamba utaratibu ambao upo kisheria, control number ya kulipa michango inapelekwa kwa mwajiri. Sasa kama kuna mwajiri ambaye anampa mtumishi ile control number ili akalipie, tupate taarifa, tutashughulikia kwa sababu utaratibu wa kisheria upo. Kwa hiyo tumepokea ushauri wake, lakini nimetumia nafasi hii kuwaomba waheshimiwa wabunge kama wanafahamu waniletee, tutafanyia kazi. Kwa hiyo ni hilo tu, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Hamadi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.